Mwezi mmoja baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE, leo ilikuwa ni zamu ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE kung'amua mbivu na mbichi ya kazi yao ya miaka 4.
Thank you, PS.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitangaza matokeo hayo ambapo wanafunzi wa kiume walitia fora zaidi.
A, female, we have 271 getting an A. Male, we have 875.
Waliopata alama ya A- wavulana ni 4445 huku wasichana 1962 wakifanikiwa kupata alama hiyo. Waliofanikiwa kupata alama ya B+ ni wavulana 9578 na wasichana 6104.
C plus, we have 33,138 female, while male, we have 36,950.
Wasichana 13,520 na wavulana 17,183 walipata alama ya B, ilhali wavulana 27,183 na wasichana 21,474 walijizolea alama ya B-.
D, we have 79,935 female, 75,545 male. D minus, we have female 84,075, male 83,683.
Kwa jumla wanafunzi wa kiume waliwazidi wenzao wa kike katika mtihani huo. Aidha, zaidi ya wanafunzi 30,000 walipata alama ya E, na serikali imesema kuwa pasi na kujali matokeo, kila mtahiniwa atapata nafasi ya kuendelea na masomo.
Most significantly, all the candidates, remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training colleges, medical training colleges, and other tertiary learning institutions for various courses.
The fact that ranking is no more has actually saved our teachers, saved our learners, the candidates, and of course, the entire system.
Wakati huo huo, KNEC imetangaza kuwa shughuli ya kuwasajili watahiniwa wa mwaka huu itaanza rasmi Februari mosi na itakamilika tarehe 31 Machi.
Unfortunately, sometimes we are told a week before the exam that there are some candidates in a certain corner of this country who are not registered. That makes it very difficult.
Dan Kaburu, K24, Weekend.